Kutokana na thamani ya karafuu, haikuacha kitu kinachotokana na mkarafuu. Kutoka karafuu wenyewe, makonyo, lakini hata majani makavu ya mkarafuu yanatengenezwa mafuta ambayo yanajulikana kama mafuta ya majani makavu ya mkarafuu.
Kwanza kifupi, alikuja Indonesia wakatafuta eneo ambalo kwa stahiki kwenye kwa kiwanda, wakatembea Pemba kifupi Pemba mzima, lakini alipofika hapa wakasema hapa pastahili. Kwa bahati walipofika hapa ile eneo ni la serikali, na walipokuja iliingia mikono ya serikali, kwa hiyo ilikuwa ni wepesi kupata hii eneo. Wakashirikiana na ZSTC mkono kwa mkono, wakawa ndio wenyeji wao, wakajenga hili kuta, wakajenga kiwanda hichi, kikaanzishwa 2020. Tukaanza kazi kama ni ushirika mwanzo, tukawa kama ni ushirika tu 10 kwa eneo Indonesia. Wakaja hapa siku moja tu, nakumbuka kama leo, walikuja wakatufahamisha, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, namba simu yetu sasa hii, mkikosa mtatupigia simu. Na kwa vile tunakuwa tuna shauku na hamu hili jambo, tumefanikiwa, tumefanya vizuri na tumefanikiwa mpaka hilo tunaendeleza. Mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka ndo tunapata malighafi kutokana na mwezi wa kwanza, wa pili na tatu, mwezi kipindi cha jua na kuwa maji na majani yashapea juu na anguka wenyewe chini kwa wingi, ndo pale naokotwa. Ikifika mwezi wa tatu mwishoni kuna wa nne inakuwa ni mvua, majani ya chini yote yananyonywa ni mafuta, yananyonywa ni mvua, majani hayafai tena, tunayaacha yale ndo yashakufa. Kwa tunakaa tunasubiri mwisho wa mwaka sasa, kwenye mwezi wa 8, wa 9, wa 10, hapo tena tunakuja kupata tena kidogo miezi mitatu hiyo, majani huwa yanashakauka tena na shanguka mengine mapevu vile vile. Tunaokota, tunanikoma malighafi inapatikana kwa wingi. Kilo 200 tunapata lita 5, wastani wa lita 5. Lakini majani yakiwa mazuri mapya unapata mpaka 6, wengine tokeza mpaka 7. Kwa hiyo huo ndo uhalisia. Na majani kama basi wengine unapata lita 3, lita 2, tegemea na ubora wa majani vile vile. Sisi kwa vile hatuna vitu vya kutengeneza vingi, tunafaidika kwenye mishipa, susa, hata kwenye masuala ya nini, jino, mwana jino waweka kipamba tunatia na kusaidia vizuri. Lakini kwa wenzetu ambao kwa wenye wao wanasikia wakisema pale wanaouzia wanatengeneza biskuti, mambo ya chocolate hayo, air fresh za magari, wanatengeneza sigara, mambo mengi tu.
Na ujio wa kiwanda hichi ambacho ni fursa ya ajira, je, wananchi wamepokeaje fursa hii?
Kwa kweli tumenufaika na kiwanda hiki tangia kilipokuja. Kiwanda majani tunaokota, tunakuja tukiuza hapa, alhamdulillah tunapata shida zetu ndogo ndogo. Saa nyingine mwenyewe ndio kama hivyo una shughuli zako za kimaisha unafanya, una watoto wapeleka shule asubuhi wapate ile 200 200.
Nufaika na faida mbalimbali kwa sababu napata kama hivyo kusomeshea wanangu, napata mahitaji ya nyumbani. Kusema la ukweli napata mahitaji kutoka mbalimbali tu ya kijamii. Siku kama itakuwa kama mfano ni ile kipindi cha majani, kama tuseme labda ni kipindi hasa kile cha kuokota majani, naweza nikaokota kama kilo 80 huko kushukia kujia chini.
Nashukuru kwanza ndo kama nanunua majani kwa pesa zangu, nazalisha mafuta, nalipa wafanyakazi kwa pesa zangu, mafuta nauza wa Indonesia, napata tena ile hela. Kwa hiyo kifupi napata kijio alhamdulillah, na tunalipa kodi serikalini. Kwa hiyo kifupi tunaenda vizuri.
Mbali na faida hizo, lakini pia kuna baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo katika shughuli hizi za utengenezaji wa mafuta.
Changamoto tunayoipata kama huko ndio wenyewe wanalalamika kwenye mkarafuu, lakini ndio tukaangalia pengine mkarafuu haifi kwa sababu ya majani, kwa kuokota majani, kwa sababu majani kama ni kipindi cha kama hichi ya cha mvua kubwa, yani kwa yale majani hayako na mikarafuu inakuwepo vile vile. Lakini sasa at least labda pengine mtu mkarafuu mkauka, mkarafuu ule ndakatwa kuni. Kwa hiyo sasa yale matawi yatakayobaki pengine ndo atakufa sasa, lakini si kwa sababu ya kuokotwa majani, lakini ndo wenyewe wao wengine wanalalamika hivi. Kwa hiyo si inakuwa changamoto kidogo hapo, tunakuwepo vile vile tuna changamoto kwenye ulipaji wa pesa. Huyu bosi wetu tunaomba serikali, kama mfano ndio hichi kiwanda kipo kwenye serikali, basi kimsaidie, kwa sababu yeye kulipa kwake kwa pesa, yani mpaka ende akapeleke yale mafuta pengine wiki 2, wiki 3, mwezi ndio tupate zile pesa. Na wakati sie pesa ndogo ndogo kama hiyo inakuwa mtu kashategemea kwa pengine kwa siku mimi naweza nikaokota labda leo nina shida nyumbani, pengine wanangu wataka kwenda shule, au pengine mwanangu kanidai hivyo, pengine nina shughuli yangu nitaka nifanye. Sasa nda zangu majani pengine muda wa wiki.
Nishatimiza pengine 20,000, 30,000 na shida yangu itatatuka. Kwa hiyo yeye hapa sasa atakaa pengine muda miezi miwili hajatupa ile pesa, atuambia mpaka tusubiri apewe pesa huko alikopeleka mafuta.
Mikarafuu inauliwa kutokana na tanu, yapigwa tanu mashamba, ardhi zinakauka, sio wengine inafungwa ng'ombe, inakatwa kuni ovyo. Hizo ndo sababu za kuwa mikarafuu sio majani. Lakini vile vile baada ya kuonyesha mvua hapa, wameona kwamba wamejua wingi kwa majani kumbe hasababishi kufa kwa mkarafuu, bali ni mikarafuu ni ardhi, ni jua kali na vitu vingine husababisha kufa kwa mkarafuu. Lakini tunashukuru watu wengi wameelewa, wamelifahamu hili swala na tunafanya kazi hii mpaka hii leo. Huu ni mwaka wa 6 sijui wa 5 kama sikosei, tunafanya shughuli hii na mikarafuu tunashukuru ipo vile vile.
Moto zinazotukutia katika mikarafuu, kulalamika watu kama mikarafuu yao inakufa kwa ajili ya kuokotiwa majani. Lakini kama sie tunaokota majani tuwaona mikarafuu haifi kwa ajili ya kuokota majani, mikarafuu inakufa kwa ajili ya kupigwa mapanga. Ndio changamoto tunaloliona sie kufa kwa mkarafuu, si kwa kufyagiliwa kwa majani, kwa sababu majani ni jambo la kila siku.
Jaka ni mtendaji wa tawi la kampuni la Indesso kutoka Indonesia ambao ndio wanunuaji wa mafuta haya. Anaeleza hali ya soko ya mafuta haya.
Naitwa Ali Mjaka, ni field coordinator wa kampuni ya Indesso Tanzania Zanzibar Limited, ambayo ni tawi la kampuni ya Indesso ambayo ipo nchini Indonesia. Kirefu chake ni Indonesian Essential Oils, ambayo inadili na masuala mazima ya uzalishaji na ununuaji wa mafuta muhimu ikiwemo mafuta ya karafuu, mafuta ya mchaichai na mafuta mengine. Sasa kwa hapa Tanzania, kampuni ya Inzan ambayo ndo ni kifupi cha Indesso Tanzania imeanzishwa mwaka 2019 na imeanza rasmi shughuli hii ya uzalishaji wa mafuta ya majani ya mkarafuu mwaka 2020. Pamoja kwa Zanzibar bado tupo chini sana kwa sababu hatujafikia tani 50 kwa mwaka, lakini tunajitahidi kadri tunavyoendelea kuzalisha, matarajio tutafika na tutatimiza malengo. Sasa soko inategemea na mzalishaji. Kama sisi tunauza Indonesia, sababu tuna export Indonesia, tuna kampuni inaitwa hii Indesso ambayo wana tawi lao linaitwa Indesso Aroma ambao sisi tunawauzia. Then nategemea kwa sababu kama nilivyokuambia mafuta ni multi purpose, yana matumizi mengi. Kwa inategemea na huyo anayemuuzia au hapo anapouza anatumia kwa shughuli gani. Sasa kuna ambao anatengenezea hizi dawa za matibabu nyingine mbalimbali kama hizo ndizo toothpaste. Lakini kwa upande wetu sisi tuna export nje. Hatuna local market. Sisi tuna export nje. Target yetu sisi ni kwa sasa ni kufika kilo 50,000 ambayo ni tani 50 kwa mwaka, ndio target yetu. Sasa kulingana na changamoto kadhaa kadhaa bado hatuja achieve kiivo, lakini tuna uwezo kufikia at least tani 20 mpaka 25.
Matarajio ya kampuni hii ya Indesso ni kuongeza viwanda vingine zaidi kisiwani Pemba na kutimiza idadi ya viwanda 50 ili kuweza kupata tani nyingi zaidi ya mafuta haya ili kuendana na uhitaji wake.